Sikia niwaambie wanawake wenzangu, usiolewi na mwanaume eti kisa ni handsome, hautokula handsome wake. Olewa na mwanaume mwenye mipango, mwanaume mwenye fikra, mwanaume mwenye malengo, mwanaume mwenye mapenzi, mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Si kina mama, sometime unaolewa na mtu unasema sababu ni handsome, nionyeshe watu naolewa na handsome, wakati handsome mwenyewe anakuja kulostisha maisha. Ukiangalia vibaya, anaweza akawa amekukuta na mali zako, labda akakupendia mali mpo nyonyo, ata make sure mali yako yote imeisha, na mali yako ikiisha, mapenzi yanakwisha. Uzee wako atauona, ulema wako atauona, ubovu wako wote ataanza kutoa matusi ya kashfa. Sasa kina mama, kuweni makini, masingo mama. Usiolewi kwa sababu ya watu, sababu hatuishi kwa ajili ya watu, tunaishi kwa ajili yetu. Kila mtu anaishi maisha aliyechuzi katika haya maisha, tusipangiani maisha. Usiolewi kwa ajili ya mtu, olewa na mwanaume mwenyewe atakusupport because mwanaume lazima msapoti mkeo, hata awe bilionia. Sapoti ya mwanaume ni lazima.